Kocha Nabi awachimba mkwara mzito Waarabu. Anawataka, ndivyo ambavyo unaweza ukasema kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi, ambaye amewaambia mabosi wa timu hiyo kuwa malengo yake makubwa kwa sasa ni kuona anaifikisha timu hiyo hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na sio kufurahia rekodi ya kutokupoteza mechi kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Yanga inakabiliwa na mchezo mgumu wa mtoano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain ya Tunisia, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Novemba 2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa mkondo wa kwanza kabla ya mchezo wa marejeano kuchezwa nchini Tunisia Novemba 9 mwaka huu. Nabi ametoa kauli hiyo ikiwa Yanga imefanikiwa kuweka rekodi ya kucheza michezo 45 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara bila kupoteza, ambapo jana Jumamosi walikuwa wakitimiza idadi hiyo ya mchezo wa 45 baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya soka ya Geita Gold, mchezo uliopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Akizungumzia mipango yake na rekodi hiyo, kocha Nabi alisema hawezi kushangilia rekodi ya kucheza ligi bila kupoteza kwa kuwa sio sehemu ya malengo yake, licha ya kuwa ni jambo la kupongezwa wakati wana mchezo mgumu mbele ya CAF. Tanukuu kile ambacho amekizungumza kocha Nasreddine Nabi, anasema nadhani ni kitu kizuri kwa sababu imekuwa ni sehemu ya matokeo yetu, lakini haiwezi kuwa jambo kubwa kwangu kwa kuwa sio sehemu ya malengo yangu ndani ya timu. Ikiwa tuna mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho Afrika, malengo yetu ni kwenda hatua ya makundi. Hatuwezi kucheza kwa kuangalia rekodi yetu ilivyo, kwa sababu ipo siku tutapoteza mchezo. Ndiyo maana siwezi kuweka kwenye sehemu ya malengo yangu. Ninachokiangalia ni kwenda makundi pamoja na kuipa timu makombe. Hicho ndicho kitu kikubwa na cha msingi, alisema kocha Nabi. Yanga inacheza hatua hiyo ya mtoano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuondoshwa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kufungwa na Al Hilal ya Sudani kwa jumla ya matokeo ya mabao 2-1, wakitoa sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam katika mchezo wa mkondo wa kwanza kabla ya kukubali kipigo cha bao 1-0 katika uwanja wa Al Hilal Omdurman kule nchini Sudani. Lakini ikumbukwe kwamba Yanga katika michezo miwili ya hatua ya awali ya michuano hiyo mikubwa kabisa kwa ngazi ya klabu barani Afrika ilicheza na klabu ya soka ya Zalan ya Sudani Kusini, ambapo walifanikiwa kuiondosha timu hiyo kwa ushindi wa jumla ya mabao 9-0, wakishinda mabao 5-0 mchezo wa mkondo wa kwanza kabla ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo wa mkondo wa pili. Michezo yote ikiwa imepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam baada ya Zalan kukosa uwanja ambao unakidhi vigezo vya shirikisho la soka Afrika CAF. Hivyo Yanga kufuzu hatua ya kwanza, ambapo katika michezo hiyo miwili kama ambavyo imeelezwa hapo awali walifanikiwa kupoteza ama walipoteza kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal ambayo inafundishwa na kocha wa zamani wa RS Berkane ya Morocco na AS Vita ya DR Congo Florent Ibenge. Asante sana kwa kuwa sehemu ya familia hii. Kama bado haujawa sehemu ya familia yetu, pia una nafasi ya kuwa familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Endelea kushare na kutuandikia maoni yako kupitia comments hapo chini, kupitia content mbalimbali ama taarifa mbalimbali zinazoletwa kwako hapa hapa Spotika Online TV.